بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. قال تعالى: قد نرى تقلب وجهك في السماء. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu bwana wetu Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea na madarasa haya ya sira yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa taufiki ya Allah na tumefika katika kuzungumzia matukio ya mwaka wa pili, na tumezungumzia baadhi ya matukio tukaashiria kuwa insha Allah leo tutazungumzia masala ya kubadilika ama tahwili alqibla, kubadilishwa qibla cha Waislamu. Naam, ndio tutakaanza nayo, na kuna masala ya zaka na saum inshallah tutayagusia. Naam. Kama tunavyojua qibla chetu sasa ni Al-Kaaba, lakini mwanzo wa Uislamu ilikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akielekea Baitul Maqdis. Baitul Maqdis hii, na tumuomba Mwenyezi Mungu aiftahi na awatoe hawa madhalim Mayahudi walioko huko na awaepushe muslimina na fitna za hawa Mayahudi. Na ni jukumu letu kama Waislamu kuwa na ihtimam na sehemu kama ile, manake ni sehemu yetu Waislamu, nahnu haqu bidhal makan. Ile ni sehemu yetu, lazima ala agali mtu lazima sisi kama Waislamu tuombe dua sehemu kama zile, Mwenyezi Mungu awaletee lutfi wale, atoe zile dhulma zinazoendelea pale, na wote wale ambao wanatakia Uislamu shari, Mwenyezi Mungu faliakhudhhum akhdha azizin muqtadir. Naam. Ilikuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akielekea Baitul Maqdis mwanzo hapo wa Uislamu, na alipokuwa Makka alikuwa akiswali katikati, yani akiweka Al-Kaaba katikati, yani akiwa ameelekea Al-Kaaba na wakati huo ameelekea wapi? Ameelekea Baitul Maqdis. Manake ile sehemu Maka ilipo ama Al-Kaaba ilipo, utaweza kuswali ukiwa utaswali upande fulani, utakuwa wewe umeelekea Al-Kaaba na wakati huo umeelekea wapi? Baitul Maqdis. Ilikuwa ni rahisi. Basi ikawa Bwana Mtume yafanya hivyo. Naam. Mpaka baada ya hijra kwa takriban miezi 16, na baadhi ya riwaya wasema miezi 17 takriban, ikawa ni Shaabani, wengine wasema ilikuwa ni siku ya Jumanne nisfu Shaabani. Maulama wengine wasema la, bali ilikuwa ni Rajab. Naam, baada ya takriban miezi 16 au miezi 17 baada ya nini hijra ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaletewa aya, akaletewa hukumu ya kubadilisha qibla. Naam, na alikuwa katika sehemu ya Bani Salama, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa ashaanza kuswali swala ya dhuhuri. Alipofika katika rukuu, kama wanavyosema wana ulama wa sira, alipofika rukuu katika raka ya pili, basi Mwenyezi Mungu akamteremshia wahi akamwambia, qad nara taqalluba wajhika fi samaa, hakika sisi tumeona kugeuka geuka kwako, kuelekea elekea kwako, ama kuelekea elekea kwa uso wako, yani tumekuona wewe ukielekea fi samaa, ukielekea mbingu. Yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaambiwa falanuwalliyannaka qiblatan tardhaha, bas tardhaha, tutakubadilishia ama tutakuelekeza kibla ambacho wewe mwenyewe utafanya nini, umekiridhia. Mpaka Sayyidatuna Aisha akisema huwa mimi naona kuwa, akimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya Rasulullah, mimi naona kuwa Mwenyezi Mungu yafanya juu chini akufanya nini, akuridhishe. Na miongoni mwa asbabu alizozitaja ni hii, akamwambia ulikuwa watamani qibla kiwe ni Al-Kaaba, basi Mwenyezi Mungu akafanya nini, akakwambia falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, basi tutakugeuza, tutakuelekeza kile qibla ambacho wewe mwenyewe etwaje utakiridhia. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bas Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hapo hapo akageuka, hakuvunda swala, hapo hapo akafanya nini, akageuka. Na wale waliokuwa wameswali nyuma yake, manake kawaida sunna ni aswali imamu, kisha nyuma yake aswali wanaume, kisha baada ya wanaume waswali wanawake.
Hivyo ndio ilivyokuwa yani wakati wa Mtume, si ati kuna sehemu zimewekwa specific, sehemu khas za wanawake, ilikuwa si hivyo. Na alhamdulillah siku hizi ni jambo ni zuri, na alhamdulillah hakuna anayesema ni bid'a. Lakini mambo mengine subhanal khaliq. Almuhim, ni jambo halikuwa wakati wa Mtume, ilikuwa wakiswali wanaume kisha wakiswali wanawake. Bas wakageuka, bwana Mtume alipogeuka wale wanaume wakageuka, wakaintakala, yani wakaenda ile sehemu ya wanawake na wanawake wakaja huku nyuma sehemu ya wanaume, yani sehemu ambayo walikuwa wanaume walipokuwa. Naam. Na wakaswali bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakaelekea mpaka Al-Kaaba kama tulivyosema, hawakufanya nini? Hawakuvunda swala. Na ule msikiti ambao waligeuka hawa, yani bwana Mtume na masahaba zake, ukaitwa Masjid Al-Qiblatain, yani ni msikiti ule wenye nini? Wenye vibula viwili, wenye qibla mbili, manake walianza swala wakiwa upande huu kisha wakageuka wakaenda upande mwingine. Naam. Kisha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Katika masahaba wengine walikuwa wako Quba, wakaelekezwa, wakajulishwa, wakapewa habari. Afwan. Naam, ni watu wa Quba hawa pia walipewa habari. Walipewa habari na wao walikuwa wakiswali. Basi walipopewa habari pale pale wakafanya nini? Wakageuka, na wakageuka kama vile walivyokuwa, yani wakaendelea na swala yao, hawakuivunda ile swala na waelekea Al-Kaaba wakaswali. Lakini hawa walipata habari kuchelewa kidogo, yani walipata habari ile siku ya pili alfajiri, wao waswali wakaletewa ile habari, basi wakageuka wakaelekea Al-Kaaba. Walikuwa wameelekea Baitul Maqdis, wakageuka wakaelekea nini? Al-Kaaba. Na hapa ndipo maulama wakafanya istimbati, maulama wa madhehebu yetu ya Imam Shafi wakasema lau mtu ataswali kwa ijtihadi akaelekea upande mmoja, yani alikuwa hajui qibla, akafanya ijtihadi, akaangalia angalia simu nini nini, akaona qibla kiko labda west kwa mfano, yani mtu yuko mji mwingine ambao qibla ni west labda, akafikiri qibla ni west, akaswali. Katikati ya swala akapata dalili nyingine, akapata sign nyingine ya kumuonesha kuwa qibla si west, labda lazima abete, labda qibla si upande wa kulia, yeye alikuwa adhani ni west, kumbe ni upande wa kulia. Basi akageuka ndani ya swala, swala ya swihi, na ataendelea ataswali. Kwa hivyo wametoa katika hadithi au maelezo kama haya. Naam. Na maulama watuambia hili ndio jambo la kwanza lililofanyiwa naskhi. Naskhi ni kitu tupate hukumu, yani iwe kuna hukumu fulani kisha ije aya nyingine ama hadithi ije ifute ile hukumu iliyofanya nini, iliyotangulia. Hii ni jambo la kwanza lililofanyiwa naskhi. Kama tunavyojua, kwanza kulikuwa, yani katika mambo ambayo yamefanyiwa naskhi ni hukumu ya kunywa tembo. Manake mwanzo wa Uislamu halikukatazwa moja kwa moja. Iliambiwa kwanza msikaribie swala ikiwa mnlewa. Kisha ikaja pole pole, ikaja pole pole mpaka mwisho sasa ikaambiwa innamal khamru wal maisiru rijsun min amali ash-shaytan. Naam. Kwa hiyo hii kama mambo ya tembo ama hukumu ya tembo ni katika mambo yaliyofanywa nini naskhi, yani mambo mashuhuri. Naam. Hii ni kuhusiana na qibla cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na ilipobadilika qibla kuna mambo mawili matatu yalitokea, ama ilipobadilishwa qibla kuna mambo mawili matatu yalitokea. Baadhi ya wale ambao walikuwa bado imani zao ni dhaifu wakartadi. Huku Mayahudi wakawa sasa wasema, oh, Muhammadi ambaye yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asharudi katika nini? Katika dini ya watu wake. Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha katika Qur'ani asema, wama ja'alna al-qiblata allati kunta 'alayha illa lina'lama man yattabi'u ar-rasula mimman yanqalibu ala 'aqibaihi wa in kanat lakabiratan illa 'ala alladhina hada Allah. Naam, yani akasema kwa umuman kwa maana ya aya ni kuwa yani hii qibla mpaka ikaja ikabadilishwa, hatukuijalia hivi isipokuwa tulikuwa tunataka kuangalia nani atamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tutaangalia lao mambo yatabadilishwa, lao Bwana Mtume ataleta amri fulani, nani atakayemfuata? Na kweli kukaonekana watu wengine hawakufanya nini? Hawakumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na akasema Mwenyezi Mungu, wa in kanat, yani kule kubadilishwa kwa qibla la kabiratan, illa, yani kukawa ni kuzito, kuna uzito fulani, isipokuwa kwa nani? Illa ala alladhina hadallah, isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amewaongoza. Naam. Na pia kukawa kuna maswali taban, kuna Waislamu waliokufa kabla ya kubadilishwa kibla, kabla ya tahwil al-qibla. Bas ikawa watu wauliza, na wale mvipi? Mwenyezi Mungu akateremsha aya akasema, wama kana Allahu liyudhi'a imanakum, na Mwenyezi Mungu Hakuwa ni mwenye kuwapotezea imani yenu, yani kule kuswali kwenu walioswali kabla kuelekea Baitul Maqdis, hatutosema swala zao haziswihi, la, inna Allaha binnasi la raufur rahim. Naam. Na katika mwaka huo huo mwezi wa Shaabani pia kulifaradhishwa saumu ya Ramadhani. Naam. Na ilikuwa kabla ya hapo wengi katika maulama wasema kuwa saum ilikuwa si lazima isipokuwa yaum Ashura. Wengine wakasema pia siku tatu kila mwezi. Kuwa ilikuwa hakuna saum mwaka mzima. Naam. Lakini ilipofika Mwenyezi Mungu akateremsha aya asema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum. Naam. Na kama tunavyojua pia labda itakuwa tumesikia kwa baadhi ya mashekhe ni kuwa mwanzo ilipofaradhishwa saum ilikuwa ni ruhusa bwana. Mtu akitaka afunge na mtu akitaka atoe nini? Atoe fidia. Lakini baadaye ikaja ikateremka aya sema Mwenyezi Mungu, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Ikawa sasa hakuna khiari. Yoyote aliona uwezo ni lazima afanye nini? Afunge. Naam. Na ile ruhusa ikabaki ni ya wazee. Ruhusa ya kutoa fidia ikabaki ni ya nani? Ni ya wazee. Naam. Pia kuna maelezo mengi kuhusiana na saum ambayo hutajwa katika siku za saum ama fiqhi ya saum. Tutaendelea tu upande wa sira. Na katika mambo pia yaliyotokea ama yaliyofaradhishwa mwaka huu ni zaka za fitri. Zaka za fitri, na baadhi ya maulama wasema pia zakatul mali zote zilifaradhishwa mwaka huu. Naam. Na Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani, qad aflaha man tazakka wa dhakara isma rabbih fasalla. Wengi katika maulama hapa wasema qad aflaha man tazakka, yani amefaulu yule aliyofanya nini? Atakayetoa zaka. Wa dhakara isma rabbih, na akamtaja Mola wake ama akataja jina la Mola wake, fasalla, na akaswali. Maulama wasema hiki kipande cha kwanza kuhusiana na zaka ilikuwa ni zakatul fitri, na kile kipande cha pili fasalla, yani ni swala ya Idi, yani Eidu alfitri. Naam. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo haya ni matukio yaliyotokea katika hunu mwaka wa pili. Na tukio kubwa zaidi taban ni tukio ambalo tutalizungumzia inshallah katika madarasa yajayo, Mungu akitupa uhai na uzima, linalofungamana na Ghazwatu Badri al-Kubra, vita vya Badri. Sasa itwaje vita vikubwa inshallah. Tuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana, na atujalie ikhlasi na atupe uhai na uzima ili tuendelee na madarasa haya. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi awwalan wa akhira.